Yanga anaenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya KMC. Ni mechi ambayo ina pressure kubwa, na hiyo pressure kubwa inatokana na matokeo ambayo kwanza Yanga walipata kwenye mchezo uliopita dhidi ya JKT. Ni mechi ambayo ilimalizia kwa sare, lakini pia kwenye ule mchezo Yanga walikuwa wanahitaji alama tatu ambazo pia hawakufanikiwa kuzipata. Kwa hiyo hiyo inaongeza pressure kuelekea kwenye mchezo dhidi ya KMC. Lakini pia KMC wanaenda kwenye mchezo wakiwa wametoka kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars. Maana yake wao kisaikolojia KMC wako vizuri zaidi kuelekea kwenye mchezo. Ina maana wana uwezo wa kupanga mipango yao vizuri dhidi ya Yanga na wakaenda kumchallenge Yanga, ikiwezekana wakapata matokeo ya alama tatu. Na ni muda mrefu hatujawahi kushuhudia Yanga ikipata matokeo ambayo sio ya ushindi dhidi ya KMC. Of course ukiangalia kwenye michezo mitano iliyopita, hizo mechi zote tano zilizopita Yanga ameshinda mechi zake dhidi ya KMC. Maana yake ni kwamba yeye pia kihistoria ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda, lakini ukiachilia mbali kihistoria kwamba ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda, bado ukitazama kwa namna ambavyo KMC wamekuwa wanajiandaa kwenye mechi zao, unaona bado Yanga amekuwa na advantage kubwa zaidi, kwa sababu maandalizi ya KMC mara nyingi huwa hayawi mazuri sana kama maandalizi ambayo wanafanya Yanga kuelekea kwenye michezo yao. Lakini ukiangalia KMC pia ina wachezaji kama kina Hansi Masudi, ni watu wazuri sana, kina Sonso, kina Lanso ni wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo wa kwenda kuwa challenge vizuri Young Africans. Sasa kwa nini nasema hii mechi itakuwa ni pressure, ina pressure kubwa zaidi kwa Young Africans? Ni kwa sababu Yanga anataka kuongoza ligi, na ukiangalia sasa hivi mtu ambaye anaongoza ligi ni Simba, na Simba anaongoza ligi baada ya kushinda mechi yake dhidi ya Tanzania Prison. Manake Yanga anajua akienda kushinda mechi dhidi ya KMC ataenda kuongoza ligi. Sasa hiyo pressure ya kutaka kuongoza ligi ndio ambayo inaweza kupelekea KMC wakawa na wakati mzuri zaidi wa mchezo, kwa sababu lazima Yanga watakuwa na wanashambulia sana kwa kulazimisha matokeo yaweze kupatikana kwa ya ushindi kwa upande wao, kitu ambacho kinaweza kuwapa fursa KMC kushambulia vizuri kwenye counter attack na kuweza kuwafunga Yanga magoli. Na unaona tuone, tunajua Yanga ni timu ambayo inafanya makosa mengi kwenye eneo la ulinzi, kiasi kwamba ukiwa na mpango mzuri wa kushambulia kwenye counter attack ni rahisi kupata nafasi ambazo zinaweza kusaidia kufunga magoli mengi. Lakini usipowashambulia kwa haraka ni ngumu sana kupata magoli dhidi ya Yanga kwa sababu quality yao ni kubwa sana. Lakini pia Yanga ni timu ambayo ina changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Sio timu nzuri sana kwenye matumizi ya nafasi kwanza, lakini pia sio timu ambayo inatengeneza nafasi ambazo ni clear sana. Ni timu ambayo inasubiri kwanza uishambulie, ukipoteza mpira ndio ikushambulie, inaweza kwenda kupata bao. Lakini ukikaa zaidi nyuma ya mpira, Yanga sio timu ambayo ina uwezo wa kukufungua vizuri. Maanake KMC kama wataamua kuja na plani ya kukaa zaidi nyuma ya mpira na kushambulia kwa kushtukiza, inaweza ikawalipa zaidi na wakapata nafasi ya kupata mabao mbele ya Young Africans. Plani hiyo hiyo ndio plani pia ambayo walitumia JKT Tanzania kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Walikaa sana nyuma ya mpira, kitu ambacho kilipelekea Yanga kustruggle sana kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili, lakini ni mechi ambayo ina pressure zaidi kwa Yanga kwa sababu anataka kuongoza ligi, lakini pia wakati Yanga anataka kuongoza ligi, KMC nao wanataka kujinasua kutoka kwenye eneo la chini kuja zaidi juu, na kwa sababu walitoka kupata mechi dhidi ya Singida, kushinda mechi dhidi ya Singida Black Stars, maana kisaikolojia wachezaji wa KMC wanakuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ni ngumu kwa timu zote mbili by the way, lakini bado KMC kama ataamua kukaa zaidi nyuma ya mpira na kushambulia kwenye counter attack atakuwa na uwezo mzuri wa kupata.